Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, bado watu wanahangaika huku na kule kutafuta sababu ya Harmonize kuonekana ni mnafiki kwa WCB Wasafi. Kila mmoja anajaribu kutoa sababu yake kwamba Harmonize bwana ni mnafiki kwenye engo hii, lakini kuna wengine ambao wanasema ni mnafiki kwenye engo ile. Sasa maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana, na mimi niko hapa kukusogezea. Kuna ujumbe hapa ambao nimeupenda na nimeona tu tushare mimi na wewe, alafu na wewe uweze kusema kwamba wewe unaonaje. Baadhi ya watu wanasema kwamba Harmonize bwana ni mnafiki kutokana na ule ujumbe wake ambao aliuandika pale kwenye akaunti yake Instagram, ambao watu wengi wakasema kwamba huu ujumbe unamchomesha Rayvanny kwenye mikono ya serikali, au sio? Lakini Harmonize akafanyiwa interview akasema kwamba ule ujumbe sio kwamba lengo lake lilikuwa ni kumchoma Rayvanny kwa serikali, ila lengo lake lilikuwa ni kumkumbusha Rayvanny kwamba kitu ambacho anakifanya sio kizuri. Yeye kama msanii mkubwa ipo siku kitamgharimu. Unaona kwamba kuna wasanii wakubwa kama vile akina R. Kelly, vitu kama hivi vilishawakosti. Na Harmonize aliandika ule ujumbe akiwa na lengo la kumkumbusha na kumuonya Rayvanny kwamba kitu ambacho anakifanya sio kizuri kama msanii mwenzake, lakini sio kama baba wa Paula. Wengine wakasema kwamba Rayvanny ni mnafiki kwa sababu yeye yupo upande wa watu ambao wanataka Rayvanny aende jela, aende selo, kwa lengo la kujutia au kutumikia makosa ambayo kafanya kwa yule Paula, na huo upande ni Kajala. Sasa Rayvanny kuonekana kuwa upande wa Kajala, manake huku akirudi kwenye upande wa WCB, kwa sababu ni watu ambao walishakuwa pamoja, waliishi kama familia na nini, wanaona kama huyu mshikaji anatunafikia, kwa sababu pale mwanzo tulikuwa wote, lakini sasa hivi ona anamsupport mtu ambaye anataka Rayvanny afanyaje, afungwe. Sasa huyu hapa anasema kwamba mnajua Harmonize anaonekana ni mnafiki kwa sababu yuko upande wa mpenzi wake Kajala. Kila anachotaka Kajala lazima Harmonize amsupport. Hapo ushapata concept kwamba Harmonize kila ambacho anakitaka Kajala basi Harmonize anamsupport kwa sababu si mpenzi wake, na penzi bado bichi, bado changa, bado la motomoto. Kwa Kajala manake chochote ambacho anakitaka lazima Harmonize amsupport. Ikumbuke Kajala alisema ameumizwa sana na mwanae, kwamba alisema ameumizwa sana mwanae kuharibiwa profile ya maisha yake, na hata liacha lipite hivi hivi, lazima sheria ifate mkondo wake. Unaona kwamba Kajala alisema hivyo kwamba kaharibiwa profile ya mtoto wake. Kwa hiyo anasema kwamba hawezi kuliacha hivi hivi lipite, kwa sababu kwamba kesi kaifungua Kajala, hata kama Harmonize hapendi, lazima awe kwamba lazima awe upande wa mpenzi wake, kwa sababu kesi inamuhusu Kajala. Do you get the point? Kwa manake kuna hawa watu pia ambao wanaamini hivyo kwamba Harmonize kula anaonekana mnafiki kwa sababu yuko upande wa Kajala. Kwa hiyo hata kama Kajala akafungua kesi Harmonize, yeye labda alikuwa anashauri ni nini, labda uache. Kwa hiyo manake akifanya hivyo sasa anamuuzi mpenzi wake kwamba nitaacha vipi kuwashtaki watu ambao wameharibu profile ya maisha ya mtoto wangu, lazima nifanye hivyo. Na manake Kajala akifanya hivyo basi Harmonize lazima awe upande wake. Na tunakumbuka jana bwana alionekana na gari ya Harmonize. Kajala alionekana kituo cha polisi ameenda na gari ya Harmonize. Watu wakasema hey, sio gari ya Harmonize, sijui nini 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 nini, lazima afanye hivyo, lazima amsupport kwa sababu penzi bado changa hili. Asipomsupport atamsupport nani sasa jamani? Mnataka mambo mnataka nini jamani? Asipomsupport amsupport nani? Huyu hapa kaja akasema kwamba kwani Harmonize hawezi kumshauri wakayaongea kifamilia jamani? Unaona kwamba kwani Harmonize hawezi kumshauri Kajala wakayaongea kifamilia. Huyu hapa mwingine akasema kwamba hapo sasa kwanza kwamba tatizo Kajala kagoma kutoa msamaha, ndio maana unaona kwamba ukoo mzima umepaniki.
Kwamba Kajala bwana kagoma kutoa msamaha. Kwa hiyo ndio maana unaona ukoo mzima umefanyaje? Umepanic. Ukoo mzima manake familia nzima WCB imepanic kwa sababu ya hii issue. Mwingine anasema kwamba umeona yani wanateseka kweli na ni mtu mmoja tu. Kwa sababu kwamba jamani WCB nzima wanahemeshwa na mtu mmoja kweli. Huyu mwingine akaja akasema kwamba wataachana tu hao watu. Kwa sababu kwamba kweli kabisa mimi siuoni unafiki wa Harmonize. Yaani Salam yuko na Vanny Boy, halafu Harmonize kuwa na Kajala kwenye hii kesi kuna watu wanaumia kweli kweli. Ngoja bifu iendelee. Huyu hapa anasema kwamba haoni unafiki wa Harmonize kwa sababu Sallam SK pia yupo na Vanny Boy. Lakini Harmonize kuwa na Kajala watu wanamchukia. So anasema kwamba wacha tu vita iendelee. Huyu mwingine anasema kwamba wivu mwenzie kala dodo, kwamba panya alitaka jamani watu wana mambo ya kijinga eti Harmonize kaona tu wivu kwa sababu mwenzake kala dodo, au sio? Haya bwana, sitaki kuongeza chochote. Sasa kwamba umeona yani wanamuonea kwenye hilo, Kajala ndo ana uchungu na mwanae, kwani yeye kwamba angetoka naye kimapenzi kimya kimya, sisi tungejua. Video wameposti wao, lawama wampe panya kweli. Hili jina la panya linaweza likapita hivi hivi kizembe. Nimeona huko watu wanamuita panya wa taifa mara sijui nini. Jamani. Majina ovyo ovyo hivi yakianza kupita mtu anaitwa panya kweli. Naumiza sana hiyo, naumiza sana. Ni hasa kwamba kwa hiyo umekubaliana kuwa panya ni mnafiki. Kwa sababu kwamba anasema kwamba ni kweli kabisa jamani. Alitakiwa nyamaze tu jamani, mambo kwamba mambo haya yasiwe mengi. Kwamba Kajala alitakiwa tu anyamaze, apige chini, mambo yasiwe mengi. Na hata Mange Kimambi pia alisema kwamba jamani kwa kweli tusiwe upande wa mtu yoyote kwa sababu hii kesi ni nzito na haya mambo asipoyamaliza kifamilia huko anapoenda yanaweza kuwa magumu sana. Sasa tukufahamu Mange Kimambi alikuwa anamaanisha nini kusema kwamba haya mambo asipoyamaliza kifamilia huko anapoenda mambo yanaweza kuwa magumu sana. Unaona, hatukufahamu. Na right, kama Mange Kimambi angetujuza kwamba anamaanisha nini kusema hivyo, basi ingekuwa bomba zaidi, au sio? Weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati. Ciao.